Suggestion is that this matter can be handled in Parliament by a bipartisan parliamentary process so that we can agree on what it is they have an issue with and we can adjust as is agreed and as necessary. And therefore, in these circumstances, and in view of the recent events that led to loss of life and destruction of property in the demonstrations that have occasioned in our country for the last 2 weeks, I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. Meanwhile, I call on all Kenyans to remain peaceful and law-abiding, and I assure them that the government of Kenya will continue with its sacred duty of protecting their lives and their property, including their businesses. Thank you very much. I can take one or two questions.
Jina langu ni Joel Chacha kutoka runinga ya K24. Baadhi ya matakwa ya Azimio vilevile ni kuhusiana na gharama ya juu ya maisha. Je, Wakenya watarajie kupungua kwa bei ya bidhaa muhimu kufikia lini?
Tuko na mpango kamili ambaye tunashughulikia gharama ya maisha. Kwa mara ya kwanza tumesajili wakulima milioni 5. Tuko na mbolea milioni 6. Saa hizi wakulima wetu wanashughulika na kupanda chakula kote katika taifa letu la Kenya. Juzi nilitangaza ya kwamba tumeagiza chakula kutoka nje na itaanza kufika wiki hii.